Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1998 katika ardhi iliyozungukwa na maji mengi sana. Hata mwamba huyu alifanyika kivutio kwa masikio ya watu, lakini hata macho ya walio wengi hayachoki kumtazama akiwa kwenye eneo lake husika, hususani katika udambu udambu wake mwingi sana akiwa anachezea gozi la ng'ombe. Mwana Maisha Fresh, unadhani ni nani huyu ambaye hachoshi kuangalia wala kumtazama wala kumsikiliza kila anachokifanya? Mimi ni Wito Ndiwaho, mwandaaji na msimuliaji wa makala haya. Twende pamoja kuweza kumtambua mwamba huyu.
Alama ya ndui iko mkononi mwake ikiwa ni ishara ya Mtanzania halisi, na katika kitambulisho chake cha taifa jina linalosomeka ni Feisal Salum Abdallah. Nikiita Feitoto hakika wengi tunaelewana, kwani jina hili limekuwa maarufu zaidi kuliko jina lake asili, na hii ni kutokana na ufundi anaoonyesha katika nafasi yake ya kiungo mshambuliaji, na hutumia miguu yote miwili, kichwa na kifua, ni sehemu ya kuongeza ufundi akiwa dimbani. Nyota huyu alionyesha nia yake tangu zamani, lakini familia yake haikumpa kipaumbele juu ya kipaji chake. Wakati huo kipaji chake kilikuwa kikimwelemea zaidi mshikaji huyu, kikimhitaji akijari zaidi akiwa na umri ule mdogo. Akiwa mtaani kwao ilikuwepo timu moja iliyojulikana kama Aston Villa. Hapo aliweka jitihada zake. Baada ya muda alijiunga na Chris Academy na hapo kipaji chake kilionekana, ikapelekea kuchukuliwa katika timu ya JKU visiwani Zanzibar. Ilikuwa mwaka 2016 mpaka mwaka 2018. Ndani ya muda huo kijana alizidi kupambania kipaji chake. Michuano rasmi iliyopelekea Feitoto kujulikana na kuzidi kufuatiliwa zaidi ilikuwa ni Ramadhan Cup kwa huko visiwani Zanzibar. Hata hivyo, timu ya taifa ya visiwani Zanzibar ilimwamini Feitoto. Mnamo mwaka 2017 ilishiriki kwenye michuano ya CECAFA na kwa wakati ule ilikuwa ikijulikana kama Zanzibar Heroes, na walikutana dhidi ya Tanzania Bara. Ndani ya dakika 90 Heroes waliibuka goli 2-1 na Feitoto alikuwa miongoni mwa kikosi kilichocheza kwa siku ile. Feitoto ni kama dhahabu iliyokuwa katika tope zito, lakini ilionekana na wanasoka wa Tanzania Bara. Mwaka 2018 Singida United ilitia nia. Makubaliano yalifanyika kwa pande zote mbili. Hatimaye picha zikavuja katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Feitoto akikabidhiwa uzi wa rangi ya Walima Alizeti. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Unajua ni nini kiliwapata Walima Alizeti? Ndoano walishika wao, wakaizamisha majini, wakanasa samaki, wakamleta nchi kavu. Uhitaji ulikuwa mkubwa sana. Kumbe kuna watu walikuwa pembeni yao wakiangalia hatua zote wanazozifanya Walima Alizeti. Mara pap, mshikaji sikamwaga wino bwana, picha zikapigwa, mtandao ukachafuka. Feitoto akaingia kwa wababe wa soka wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, si wengine bali ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans, huku Singida United wakabaki na picha ya kinda yule akiwa ameshikilia jezi yao. Feitoto kuichezea timu ya Taifa Stars ilikuwa mwaka 2018 chini ya kocha mkuu Emmanuel Amunike na kikosi kilichoitwa kwa ajili ya michuano ya kufuzu AFCON dhidi ya Cape Verde, na Feitoto alikuwemo. Pia alipata bahati ya kucheza. Haikuwa bahati kwa Feitoto kutikisa nyavu, huku kocha mkuu Emmanuel Amunike alimwaga sifa kwa kinda yule Feitoto kutokana na kiwango kikubwa alichokionyesha katika timu ya taifa. Ndani ya Yanga, kinda yule alikuwa kwenye jitihada za kuendelea kuipambania klabu yake ya Yanga misimu mitatu mfululizo. Yanga ilishika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Feitoto hakupata bahati ya kufikia kileleni furaha yake ya kunyanyua kombe ndani ya klabu hiyo, huku msimu 2021 msemo wa vikombe kabatini havikosi kugongana ulitimia kwa wanayanga dhidi ya kinda huyo. Ilikuwa vuta ni kuvute mpaka pale mama mwenye nchi, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa neno lake dhidi ya Feitoto.
Ishu ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Mnakuwa na kaugomvi na katoto, hebu kamalizeni mwende vizuri.
Mama aliyokuwa kipaji cha kijana, goti lilipigwa, dua zilimiminika kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake. Msimu wa 2023-24 Feitoto akavaa uzi wa matajiri wa jiji, yani Azam FC. Furaha ilirejea licha ya misukosuko mingi, lakini hasira zake zote alizipeleka kwenye milingoti mitatu. Walinda milango walipaza sauti zao kwa mabeki wao, mwangalieni Feitoto anatutesa sana. Kilichomfurahisha zaidi Feitoto ni kuiona timu yake ya Azam FC inaingia kwenye rekodi ya kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mikiki mikiki mingi amekutana nayo kinda huyu akiwa na umri mdogo, lakini ukomavu wa akili na kukipenda kile anachokifanya hata kumshirikisha muumba wake ndiyo silaha kubwa anayoitumia, na naamini si mwisho wa kukutana navyo. Feitoto, kila la heri kaka. Mapambano yana mambo mengi sana. Kaza mwamba, hamna kulegeza kamba mpaka utimize ndoto zako.
Mwana Maisha Fresh, hebu tuambizane, unadhani Feisal Salum Abdallah kwa kipaji alichonacho, namna anavyojituma, akili kubwa anayoitumia akiwa uwanjani, anastahili kubaki hapa hapa Bongo au tumshauri apande chopa aende zake huko duniani kuweza kusakata kabumbu? Tafadhali, ushauri wako unaweza ukamsaidia. Mimi ni Wito Ndiwahu, mwandaji na msimuliaji wa makala haya. Mpaka wakati mwingine.